Majina yangu naitwa George Julius. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea Uswahilini mwisho wa fensi pale. Lakini awali ya yote kwanza namshukuru Mungu wa baba yetu Mheshimiwa Nabii Dr. Elisha Muliri kwa neema hii kubwa ambayo imetuwezesha kuvuka vitu ambavyo kwa hatuwezi kuvivuka hapo mwanzo. Pia nitumie fursa hii kumshukuru Mungu wa baba yetu Mheshimiwa mtumishi wa Mungu Pastor Frank Kalinga pamoja na mama yetu Pastor Sarah. Makofi kwao please.
Wow.
Kipekee nilivyokuja hapa nilikuwa na madeni mengi sana. Yaani watu wanaodaiwa wanajua madeni yanaumiza kiasi gani. Nilikuwa nadaiwa na mwenye nyumba, nilikuwa nadaiwa madukani. Yaani kila mahali madeni yamenizunguka kiasi ambacho nilikuwa nimechanganyikiwa tayari. Kwa hiyo nilipokuja hapa nilikuwa ni mtu aliyechanganyikiwa kabisa, kukosa mwelekeo. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kwanza kufika hapa, nikakutana na mafundisho ambayo naamini kupitia mafundisho pia unafunguliwa kifikra. Yaani naamini sana 95% ya mafundisho yamebase kwenye psychology sana, kiasi ambacho kama ulikuwa umekata tamaa unaanza kupata nguvu mpya. Naomba ongeza makofi tena kidogo.
Wow.
Okay. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili kwa sababu kuna vitu vikubwa kama vitatu. Yaani ufungulivu wa kifikra, pia kupata knowledge, unapata maarifa unapokaa hapa, yani kuna roho ya maarifa inafanya kazi kwa kiasi kikubwa zaidi.
Yes.
Na pia kuna roho ya marejesho inafanya kazi pia kwa kiasi kikubwa zaidi.
Hebu tuambie hiyo roho ya marejesho imefanyaje kazi kwako?
Kwanza kabisa imenirejeshea nguvu ya kuweza kulipa madeni ambayo nisingeweza kuyalipa kama nisingekuwa nimehudhuria hapa. Pili, imenirejeshea kibali ambacho huwa kimepotea kwa watu. Unajua ile kukubalika tu kumwambia mtu nitakulipa na akakubali, pamoja hiyo tayari ni favor.
Wow.
Ambayo kupitia madhabahu hii pia nimepata hiyo favor.
Wow, mpigie Yesu makofi vizuri. Kwa maana yake mara ya kwanza ulikuwa unawaambia watu kwamba utawalipa na hawakuelewi.
Walikuwa waelewi.
Lakini ulipofika hapa ukawaambia utawalipa na umeanza kuwalipa na wamekuelewa.
Wakanielewa na mpaka sasa hivi na mwingine nimeshalipa madeni yote, sidaiwi.
Wow. Pigie Yesu makofi vizuri.
Yako mengi ambayo Mungu amenitendea, nashukuru Mungu amenivusha. Kuna watu wengine huko kwenye maisha yangu walikuwa ni watu wabaya na Mungu ameniponya kupitia ni wao watu wabaya ambao nikutana nao kwenye maisha, waliweza kunifunga kwa namna moja au nyingine. Nadhani hata uwezekano wa kulipa au madeni ni vifungo, hivyo vyote ni vifungo. Lakini namshukuru sana Mungu wa Nabii Elisha Muliri kupitia mtumishi wake Pastor Frank Kalinga na Pastor Sarah, hao wote wameshughulikiwa.
Wow. Shangilia tena Yesu vizuri. Hata wewe uliyefika hapa unadaiwa madeni mpaka unajificha nyumbani. Mimi nakwambia mwaka huu lazima hayo madeni yamalizike kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema madeni futika. Inua tena mikono juu, sema madeni bye bye. Sema madeni bye bye.
Kipekee ningeomba tu ambao umepata fursa ya kuweza kuhudhuria au umepata hii ni favor, Mungu amekupa hii favor, umeweza kuijua ili kanisa la Ebeneza. First ones, jitahidi sana kuzingatia mafundisho, kwa sababu mafundisho ndo anayekutoa mahali kwenda mahali.
Yes.
Ukifunguliwa kifikra, yani kama umefunguliwa kila kitu, yani kama umefundishwa kusoma na kuandika. Hata ukiambiwa andika unaandika kwa sababu umejua kusoma na kuandika.
Kuandika.
Kwa hiyo ina maana tunapofundishwa tunajua vifungo vinatokana na nini na jinsi ya kujitoa kwenye hivyo vifungo. Na pia nimempenda mtumishi wa Mungu Pastor Frank kwa sababu ametufundisha kutoa,
Yes.
kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka.
Wow.
Ni somo gumu lakini ni somo rahisi ukiamua kulielewa.
Yes.
Yaani una play part yako tu, yani kile ambacho unaona ukamtumikia nacho Mungu una play part. Yaani kanisa una play part. Kwa hiyo wewe play part usiogope. Una 5,000 yako play part, una 2,000 yako play part.
Yeah.
Yaani kwa hapa hamna sadaka inakataliwa. Yaani wewe play part.
Yes.
Kwa kuhitimisha, nimuombe Mungu awape neema ya kuendelea kuwepo hapa.
Amen.
Hivyo tu.
Haya.
Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutunzia muujiza wako.
Amina.
Amen. Pigie tu makofi wakati mwingine anafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Bariki Samueli, natokea upande za Mianzini.
Karibu sana.
Mimi nimekuja hapa nikiwa naomba Mungu anipe biashara. Nashukuru mwanzo wa mwaka huu nimepata duka la nguo.
Tumpigie Yesu makofi vizuri. Ulifika hapa hauko na biashara kabisa, si ndio? Lakini baada ya kufika hapa ombi lako ilikuwa ni upate biashara.
Nipate biashara, sema alikuwa sina njia, yani njia ya kupitia ili nipate biashara.
Yaani connection yoyote ili ufanye biashara ulikuwa hauna.
Connection ndio ilikuwa ngumu.
Lakini baada ya kufika hapa ukaombewa, na baada ya kuombewa sasa hii biashara uko nayo.
Nikaja nikapata duka la nguo, na juzi tena ndani ya mwezi huu nikaja nikapata kiofisi cha saluni.
Ehe.
Ambao ndio.
Pigia Yesu makofi vizuri. Yaani alifika hako na biashara, lakini sasa Mungu amempatia biashara, na saa hii tena anaongea anasema Mungu amempatia na kibanda cha saluni. Mungu akupatie hata na wewe vitu vya ziada kwa jina la Yesu. Mungu akupatie hazina zilizo gizani kwa jina la Yesu. Ehe.
Kwa majina naitwa Halima Juma, natokea mtaa wa Temi.
Karibu sana Halima. Karibu sana.
Mimi nilikuja hapa nilikuwa na matatizo ya roho ya kukataliwa sana, mpaka naitwa mchawi, kijiji kizima wanitaki, watoto wakiniona wananikimbia, mpaka na mume ndani hatuelewani na watoto wangu wananichukia.
Ehe.
Lakini baada ya kukanyaga hapa kwenye hii madhabahu, yaani watoto wananipenda, wale waliokuwa wananikimbia ndio tumekuwa marafiki.
Wow, pigia Yesu makofi tena vizuri. Yaani baada tu ya kufika hapa watoto wakaanza kumpenda na waliokuwa wanamchukia wakampenda.
Ndiyo,
Mimi nakwambia yeyote anayekuchukia bila sababu, mwaka huu atakiona cha Mungu, atakupenda by force by fire.
ndiyo.
Ehe.
Ushuhuda wa pili, sana sana kilichonileta hapa, mtoto wangu alikuwa anakunywa pombe sana, na hilo ambalo mimi nilikuwa nakataliwa. Mtoto wangu mpaka dakika hii kuanzia mwezi wa pili hanywi pombe tena, hanywi pombe tena.
Hanywi pombe tena. Mimi nakwambia wewe uliyefika hapa, watoto wako wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, leo ni mwisho, hawatatumia tena kwa jina la Yesu. Ehe.
Pia lingine, mume wangu alikuwa anaumwa sana, nikaja ofisini nikamuona mama, akaniambia nenda kanunue boxer ulete nije nimuombee. Kweli mume wangu alikuwa anaumwa na miguu, akikaa mahali aondoki, labda aende tu chooni. Sasa hivi anaweza hata kufanya chochote, anazunguka kutembea tembea, yani hata afya imebadilika.
Wow, pigia Yesu makofi vizuri. Wewe mwanaume.
Ushuhuda wa tatu, mimi kweli nina nyumba yangu sipangishi, lakini nilivyokuwa nakaa kwenye ile nyumba ilikuwa kama gofu fulani, kwa sababu sikuwa na taa, nilikuwa natumia kibatari. Hivi sasa hivi ninavyokuambia, choo kilikuwa ni kibaya, hata mgeni akija nafikiria nimpeleke wapi. Kwa mida hii ya baada ya miezi miwili choo nimejenga, lina sinki lizuri
Wow. Ehe.
na umeme nimevuta,
Ewa. Na umeme umevuta.
nimeshavuta umeme.
Ulikuwa unatumia kibatari,
Nilikuwa natumia kibatari, ilikuwa hakuna, hata mgeni akija nafikiria nimpeleke wapi.
choo ulikuwa hakuna. Saa hii uko na umeme, saa hii na choo kipo.
Na umeme.
Mimi nakwambia Mungu atakupa vitu vilivyojificha kwa jina la Yesu.
Amina.
Ehe.
Alafu nilikuwa yani maji naenda kuomba kwa watu, mpaka maji naomba kwenye masaiti au sengine tunatumia chemchemu.
Paka maji.
Mtoto wangu anakaa Dar es Salaam, akalipa hela idara ya maji 175,500 ili nikachukue vifaa niletewe maji. Lingine ushuhuda wa mwisho, hivi leo nilipokuja hapa nimeacha mafundi wanaweka sink board ndani na kupaka rangi na vioo vya madirisha nimeshanunua.
Eh Bwana. Yaani ameacha mafundi wako nyumbani wanaweka ceiling board. Na wewe ambaye uko hapa ukilalaga nyumbani unaona mabati kama hivi. Mimi nakwambia Mungu akupe ceiling board.
Na vioo, na vioo.
Na vioo amewekewa. Mwambie jirani yako kioo amewekewa. Mnongoneze, mwambie kioo amewekewa. Mwambie kioo amewekewa. Mwambie wewe unaangalia kwenye wavu, mwenzako anaangalia kwenye kioo.
Yesu makofi vizuri. Ehe.
Kwa hiyo nimemaliza.
Umemaliza.
Naye mengi ya kuongea, lakini nimemaliza tu haya. Maana Mungu amenitendea sana mpaka yani sijui naonaje hata.
Unawaambiaje wale ambao wako wanateseka kama wewe, walikuwa wanateseka kama wewe na sasa hivi wako wanapitia hali ambayo umepitia, unawaambiaje?
Nimewaambia watii watumishi kila wanachoambiwa kutoa sadaka, wakiambiwa njoo chukua kitu fulani unatakiwa ufunge, watekeleze yote. Mimi nilitekeleza sadaka, sadaka ndio imenifungua kila kitu.
Wow.
Na kutii wachungaji wanavyoongea.
Amen. Mungu akubariki sana, uende utunze muujiza wako.
Amina.
Mpigie tu Yesu makofi anayetenda miujiza kwenye hii madhabahu. Karibu sana dada, utuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Esther Baritazari, natokea Geita, ila sasa hivi niko Mnyanzini.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu, kabla sijafika hapa nilikuwa ni mtu wa kukataliwa. Alafu nilikuwa ni mtu ambapo hata nikishika hela hata iwe kiasi gani kinapita, yani kinapita mikononi mwangu kinaisha, sifanyi chochote cha maana. Nilikuwa nikishika hata iwe milioni ngapi inapita mikononi, sifanyi chochote kabla sijaja kanisani hapa. Nilihudhuria hapa kama wiki mbili. Nilivyohudhuria kama wiki mbili nikapata dharura, nikawa nimeenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nilienda na hela kidogo sana. Baadaye nikawa naomba mtumishi wa Mungu Pastor Sara akawa amenimwagia mafuta na maji, akaniambia machozi yako yataisha. Namshukuru Mungu, nilivyoondoka nilienda nyumbani na kiasi kidogo cha pesa. Madhabahu hii ilichonitendea, namshukuru Mungu na nashukuru na watumishi wote. Nilienda nyumbani na hela kidogo sana. Kuna nyumba ya mama ilikuwa imekaa miaka karibia 4. Imekaa hapa kama gofu fulani hivi, na hela tunapata na hatutengenezi na hatufanyi chochote. Ile hela nilitoka hapa nayo, yule Vanilla akawa ananiongoza, hela ukiwa nayo unaiombea. Maana mimi nilikuwa hata nikifika kanisani nakaa hivi nashindwa hata niombe nini. Akawa ananiongoza ananiambia unaiombea ile hela, unaitakatisha au unaiombea inatakata. Nilitoka hapa na laki kwenye kazi zangu nilikaa tu nikatoka na 600,000. Nilienda ile hela ilitengeneza nyumba, ambacho namshukuru Mungu. Ni kwa nini ile hela ndogo, yani kwenye moyo wangu sasa ambavyo nilichukulia, kwa nini ile hela ndogo ilifanya kazi kuliko zile hela nyingi ambazo nilikuwa nazipata. Namshukuru Mungu, maana Mungu amenitendea kupitia madhabahu hii, na yeye kwa mwongozo wake na maombezi ya Pastor Sara. Ndio hicho nilikuwa nashukuru, maana sina mengi. Mungu amenitendea mengi, lakini nilikuwa nakuja kushukuru hilo tu moja.
Kwa majina naitwa Catherine Frowin, natokea Dar es Salaam.
Karibu sana.
Asante. Nilikuja hapa kwa sababu ya mwenzangu alikuwa hapa Arusha. Mimi nilipomaliza chuo nikaja hapa Arusha. Nilipokuja nikamwambia, ilikuwa Jumapili, nikamwambia naomba unipeleke kanisa lolote la kinabii kwa sababu tumezoea kusali hata nyumbani. Akaniambia sawa, akanileta hapa Jumapili nikasali, nikaondoka, nikarudi Dar. Nimeenda kukaa Dar, nikarudi juzi. Niliporudi nikamwambia tena nipeleke lile kanisa, akaniambia sawa. Akanileta hapa. Aliponileta ilikuwa Jumapili. Tukafundishwa, lakini ile mafundisho alikuwa anafundisha nabii ni akawa anamlenga yule mwenzangu. Nikasema mbona mafundisho ni kama anamzungumzia yeye. Niliporudi nyumbani nikamsimulia. Akaniambia sasa mimi nitaendaje kanisani, toka 2005 sijawahi kwenda kanisani. Nikamwambia twende tu Jumatano. Akaniambia sawa. Jumatano tukaja, nabii akasema tuchukue udongo tunenee mema na pesa haitotumiliki, sisi ndo tutaimiliki. Tukarudi nyumbani. Alhamis niko ndani nafanya usafi, ghafla tu nikashika simu yangu nikaona muamala ambao siujui.
Bwana.
Nikauliza hii hela imetoka wapi? Nikamuuliza yeye, akaniambia itakuwa mtu kakosea kutuma, acha tu itachukuliwa juu kwa juu. Nikamwambia sawa. Nikaachana na simu, nikawa naendelea kufanya usafi. Nimeweza kufanya kila kitu, nashika simu naona bado ile hela ipo. Nikamwambia mbona ile hela ipo?
Akaniambia sasa nani kakutumia? Nikamwambia sijui. Nikawapigia simu nyumbani, nikamwambia mmenitumia hela yoyote? Akasema hapana. Nikasema sasa hii 500,000 imetoka wapi? Akaniambia subiri kwanza. Tulipomaliza hapo yeye akatoka kwenda mjini. Alipoenda mjini akakutana na mtu anamdai miaka mingi hakuwahi kumlipa hela yake. Lakini alipokutana naye akamwambia, nilikuwa nakutafuta, shika hela yako bwana. Akamlipa hela yake. Akanipigia simu akaniambia kuna mtu kanilipa hela yangu ile nilokuambia. Nashangaa na wewe hela imetoka wapi? Akaniambia kwanza njoo mjini. Nikaenda mpaka mjini tukakaa tukatafakari, sasa hizi hela zimetoka wapi? Akaniambia basi lakini unakumbuka ulinipeleka lile kanisa lako, huenda labda ndo tumefanyiwa hivi. Nikamwambia sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Mimi ninatokea Basutu, Manyara. Mimi Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Kwanza nilikuwa mgonjwa. Mwanzoni kabisa nilikuwa siwezi hata kufanya chochote, ni wa kuamshwa. Kwanza nilianguka ghafla. Nilipoanguka nikapoteza ufahamu, nikapoza. Baada ya kupata ufahamu, kujitambua, ndio nikawaita watu tena, sauti ilikuwa inatoka kwa shida sana. Baada ya kuita watu, watoto wakatoka ndani, ndio wakaniona siwezi kuamka, wakaita na majirani, wakapiga simu, ndio wakaja kuniamsha, wakanibeba kama mtoto mdogo. Hivi ninavyoniona nilikuwa ni kama mtoto mdogo nabebwa. Na nilikuwa mikono yangu humu ilikuwa haiwezi chochote, naona maumivu makali na humu. Sio kwenye majointi, yani hivi mifupa hizi tu ziko.
Haina nguvu kabisa.
Yani ni maumivu, ni mishale zinakata.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo niliendelea kufanyia maombi, nikapelekwa hospitalini, maana nilikuwa sina namna, hata sehemu ya kupeleka choo haiko, yani haja ndogo haiwezi kutoka. Nikawaishwa hospitalini, ndio nikapimwa, nikawa hamna kitu kinachoonyesha. Nimekaa siku 7, nikawaambia naomba mnirudishe nyumbani. Wakasema haya, tutakurudisha lakini subiri mganga wa mifupa. Baada ya hapo sikumsubiri kwa kweli, baba anayenitunza akawa naye anaumwa. Baba akaniambia, mzee wangu akaniambia mimi nitakuacha huku, wewe hutaki kuomba ruhusa uende nyumbani. Nikamwambia ngoja nitaomba. Basi wakanisaidia, wa shemeji wake akafanya mpango, nikatoka tu kwa kibishi kibishi hivyo hivyo, hatujasubiri nini ile kuruhusiwa kabisa.
Mkakimbia.
Tukaenda nyumbani tukalipa maana yake, lakini hatujasubiri ile kupewa ruhusa kabisa. Basi baada ya hapo nilipofika nyumbani nikaendelea kufanyia maombi, ndio nikawa nimepata nafuu. Baada ya kupata nafuu, ile hali ya kupalelezi ikabakia upande mmoja. Nikawa sasa nachukua kikombe na mkono huu ugali najaribu kula na mkono wa kushoto. Tuliendelea. Baada ya hapo nikatoa sadaka kanisani. Nilipotoa ndio hali ikawa, nikaendelea kupata nafuu. Basi ikabakia hali ya mkono mmoja sasa huwezi, mpaka sasa nikawa siwezi kumega ugali vizuri, kukamua siwezi. Nikazidiwa tena na hali ya miguu ikawa inauma, mishale zinakata, yani siwezi kunyanyuka mpaka nichukue bokora hivi.
Sawa, baada ya maombi sasa hivi unatembea utembee?
Mtoto wangu akawa amepata habari ya huyu mtumishi Sara, akaniambia mama, kuna mtumishi nimemsikia kwenye redio anaomba vizuri, yuko na mwenzake. Akanitumia hiyo namba, ndio huyo mama akanipigia simu akanielezea habari ambayo shetani alikuwa amepanga juu ya maisha yangu. Akaniambia yani shetani amepanga ratiba yake kwamba mwezi wa 8 wewe unakufa. Kwa hiyo wameshatoa sadaka ya damu, na wewe sasa itabidi utoe sadaka ya damu ili kuvunja ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema sasa nitapata wapi? Baba nikimwambia hanielewi, na hiyo habari ya sadaka hajui. Nikasema nafanyaje? Bahati nzuri kuna mbuzi wangu nimemweka mahali nimemficha, akawa na mtoto mdogo. Nikasema huyo huyo nitaenda kumchukua nitoe, kama mimi nitakufa basi na huyo mbuzi awe ameshaenda, basi Mungu amemchukua. Sasa nikasema namtoa ili mimi niishi, ili Mungu aendelee kunifungulia na mingine anipatie. Bwana
Pigia Yesu makofi vizuri kwanza. Kwa hiyo yeye akasacrifice kwamba mbuzi Ameenda akifa mbuzi imeshaenda. Muulize jirani yako, imani yako iko wapi? Muulize jirani yako, imani yako iko wapi? Mwingine ndo anawaza sasa nikitoa mbuzi nikifa watoto wangu watafuga nini? Lakini yeye alitoa mbuzi madhabahuni na sasa yuko mzima. Tumpige Yesu makofi vizuri.
Nikamwambia Mungu, sasa nimetoa huyu mbuzi na sina namna nyingine, wewe ndio unajua. Wewe sio kukosa vitu wala sio kukosa chochote wala sio kushindwa. Nilivyo unaniona sina hata mafanikio yoyote. Wale niliokuwa nao wa kwanza wameliwa na fisi. Fisi anafungua mlango anawaua, yani wanakwisha, yani mpaka nimeishiwa hamna. Ndio maana huyu mwingine nikamficha mahali pengine. Mwanzoni ndio ilikuwa ndio hivyo, yani chochote cha kwangu hakikubali, iwe kuku kinaliwa kitu, yani nimebaki nikawa sina kitu. Ndio hicho kimoja tu nilichokificha huko, ndio hicho kimenikomboa.
Pigia Yesu makofi vizuri. Huyu ndio yule mama wa Konzi.